Wakati wako mzuri wa kuvunja na kujitenga kwenye asili yoyote ambayo unaijua ni mbaya kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Na Biblia inasema kwamba kila pando ambalo hakulipanda Baba yangu wa mbinguni, yeye anafanyaje? Lazima ling'oke. Sasa kama Yesu anafahamu hivyo, anajua maana yake lazima na wewe utambue leo. Kama Yesu alisema, basi yapo mapando ambayo hayakupandwa na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuyang'oa, namna gani ya kuyaondoa, namna gani ya kuyatoa kwenye maisha yako ili uweze kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu tunavyoenda kumsihi Mungu atutoe kwenye maagano. Omba ukimaanisha, mtoto wa Mungu, kwa sababu hakuna anaweza kukuombea wewe zaidi ya vile unavyoweza kujiombea mwenyewe, kwa sababu unajua kule ulikotoka katika jina la Yesu. Sema Baba kwa sauti kuu, Baba. Sema Baba ukimaanisha katika jina la Yesu. Nakusihi ee Mungu wangu, mimi mwanao nipo mbele zako kama mtoto wako. Nimekuja hapa kwa jambo moja. Yapo maombi mengi nimeomba, lakini lipo moja la msingi ambalo nililisahau kwa muda mrefu. Huenda nilikuwa sijui, huenda nilikuwa sifahamu, huenda nilikuwa sitambui, lakini leo tumejifunza hapa nguvu ya asili. Basi nakuomba e Jehova, unayebadilisha mambo, unayebadilisha majira, unayebadilisha maisha ya mtu mwovu kuwa mema, unayebadilisha maisha ya mtu mbaya kuwa mazuri, unayegeuza mchana kuwa usiku,
Unayegeuza mchana kuwa usiku, ninakuomba leo,
ninakuomba leo, kila nguvu ya asili
kila nguvu ya asili ambayo ilikuwa kwenye maisha yangu, ambayo nilikuwa natembea nayo bila mimi kujua, nakuomba leo Jehova ukaiondoe kwenye maisha yangu, ukaivunje kwenye maisha yangu.
ambayo ilikuwa kwenye maisha yangu, ambayo nilikuwa natembea nayo bila mimi kujua, na kuomba leo Jehova ukaiondoe kwenye maisha yangu, ukaivunje kwenye maisha yangu. Naomba ee Baba leo uniweke huru, uniweke huru mbali na vifungo vyote,
Naomba ee Baba, leo uniweke huru, uniweke huru mbali na vifungo vyote,
vifungo vya ukoo, vifungo vya chimbuko letu, vifungo vya asili lililotokea.
vifungo vya ukoo, vifungo vya chimbuko letu, vifungo vya asili viliyotokea.
Najitenga leo, mimi pamoja na watoto wangu, mimi pamoja na familia yangu,
Najitenga leo, mimi pamoja na watoto wangu, mimi pamoja na familia yangu, mimi pamoja na nyumba yangu,
mimi pamoja na nyumba yangu, mimi pamoja na kazi za mikono yangu,
mimi pamoja na kazi za mikono yangu, kila aina ya vizuizi vya ukoo, vya asili viliyotokea, ambavyo vilikuwa viko mbele yangu,
kila aina ya vizuizi vya ukoo, vya asili lililotokea, ambavyo vilikuwa viko mbele yangu, vikiwa kama msimamizi mkuu,
vikiwa kama msimamizi mkuu, vikisimamia maisha yangu,
vikisimamia maisha yangu, ili maisha yangu yawe vile
ili maisha yangu yawe vile yanavyotaka yenyewe.
yanavyotaka yenyewe. Leo Baba nakuomba, leo Baba nakuita kwa sauti yangu kuu, kwa sauti yangu ya huruma,
Leo Baba nakuomba, leo Baba nakuita kwa sauti yangu kuu, kwa sauti yangu ya huruma, ninakuomba ee Jehova, unihurumie leo, unihurumie leo,
ninakuomba ee Jehova, unihurumie leo, unihurumie leo, unitoe na kunitenga
unitoe na kunitenga
kwenye hayo makabila yangu na kila aina ya kafara ambayo familia yangu inashiriki,
kwenye hayo makabila yangu na kila aina ya kafara ambayo familia yangu inashiriki, iwe kwa mimi kujua au mimi kutokujua.
iwe kwa mimi kujua au mimi kutokujua. Na kuomba ee Baba leo unitoe kwenye maagano ya asili na kila agano la asili ambalo limewekwa juu ya maisha yangu.
Nakuomba ee Baba, leo unitoe kwenye maagano ya asili na kila agano la asili ambalo limewekwa juu ya maisha yangu.
Naomba unitoe leo, naomba unitoe leo.
Naomba unitoe leo, naomba unitoe leo.
Kila kitu cha kurithi ambacho kiko ndani yangu, nakata leo mizizi yake.
Kila kitu cha kurithi ambacho kiko ndani yangu, nakata leo mizizi yake.
Watoto wangu hawatarithi, hawatarithi, hawatarithi.
Watoto wangu hawatarithi, hawatarithi, hawatarithi.
Sema kwa nguvu, hawatarithi.
Hawatarithi, hawatarithi, hawatarithi.
Kasirika, sema hawatarithi, hawatarithi. Huo ubaya acha uishie kwangu, huo ubaya uishie kwangu.
Huo ubaya uishie kwangu, watoto wangu siwapate, kizazi changu kisiwapate,
Watoto wangu siwapate, kizazi changu kisiwapate, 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 kizazi changu kisiwapate.
kizazi changu kisiwapate, kizazi changu kisiwapate, Kizazi changu kisiwapate, kizazi changu kisiwapate, kizazi changu kisiwapate.
Kuanzia sasa natangaza vita juu ya asili yangu ambayo sio njema kwangu, ambayo sio nzuri kwangu, katika jina la Yesu haitafanikiwa kwangu.
Kuanzia sasa natangaza juu ya asili yangu ambayo sio njema kwangu, ambayo sio nzuri kwangu, katika jina la Yesu haitafanikiwa pale nilipofanya, imeishia hapo.
Pale ilipofanya imeishia hapo. Tunaweka matengano kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Naweka matengano kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Najitenga, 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 najitenga.
Najitenga, najitenga, najitenga,
Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lile agano la utasa, lile agano la utasa ambalo liko kwenye asili yetu, leo mimi nalikataa.
Liko kwenye asili yetu leo, mimi nalikataa, halitanipata mimi, halitapata kizazi changu,
Halitonipata mimi, halitapata kizazi changu, katika jina la Yesu. Lile agano la kuharibu mimba ambalo lipo kwenye asili yetu, ambalo lipo kwenye asili yangu, leo katika jina la Yesu nalikataa, nalikataa.
lile agano la kuharibu mimba ambalo lipo kwenye asili leo katika jina la Yesu nalikataa, nalikataa, halitanipata mimi,
Halitanipata mimi, halitapata watoto wangu, halitanipata mimi, halitapata kizazi changu, katika jina la Yesu.
halitanipata mimi, halitapata kizazi katika jina la lile agano la kutokufanikiwa ambalo lipo kwenye asili ya ukoo wangu, ya familia yangu, leo nalikataa, halitanipata mimi,
Lile agano la kutokufanikiwa ambalo lipo kwenye asili ya ukoo wangu, ya familia yangu, leo nalikataa. Halitonipata mimi, halitapata familia yangu, halitanipata mimi, halitapata kizazi changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lile agano la kukosa furaha kwenye nyumba ambalo lipo kwenye asili yangu, kwenye asili yangu, leo nalikataa.
la kukosa furaha kwenye nyumba ambalo lipo kwenye asili yangu, leo nalikataa,
Halitanipata mimi, halitanipata mimi, halitapata familia yangu, katika jina la Yesu.
halitanipata, halitapata.
Familia yangu itakuwa na amani, familia yangu itakuwa na furaha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lile agano la kutokupata kibali mbele ya jamii ambalo lipo kwenye asili yangu, leo nalikataa, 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 nalikataa. Halitanipata mimi, halitanipata mimi, wala halitopata watoto wangu, katika jina la Yesu. Lile agano la kufeli ambalo lipo kwenye asili yetu, leo nalikataa, halitapata watoto wangu. Kama mimi nilifeli, kama wazazi wangu walifeli, kama ukoo wangu ulifeli, watoto wangu watafaulu, watoto wangu watafaulu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ushirikina ambao nimewekewa kwenye maisha yangu kuwa kizuizi cha mimi kusonga mbele, katika jina la Yesu, kila majini, kila mapepo yaliyo ndani yangu leo yalipuke, leo yalipuke, leo yalipuke, leo yaniachie, leo yaniachie katika jina la Yesu. Yakuachie leo, yakuachie leo, yakuachie leo. Huo uchawi ukuachie, huo uchawi ukuachie, ukafunguliwe katika jina la Yesu. Mikono yako ikafunguliwe kuanzia leo, itashika vitu na hivyo vitu vitakaa katika jina la Yesu. Kuanzia leo kila kitu ambacho mikono yako itashika kitakuwa ni baraka katika jina la Yesu. Kila mtu aliyekushikisha mkono wake akatamka laana kwenye mikono yako, ndio maana leo haufanikiwi katika jina la Yesu. Leo nawasha moto kwenye mikono yako. Mungu awashe moto kwenye mikono yako kuanzia sasa. Kila uchawi ukateketee, kila uchawi ukateketee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uchawi ukateketee kwenye mikono yako, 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 katika jina la Yesu. Kila uchawi ulioshikishwa kwenye mikono yako ukakuachie, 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 ukakuachie katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Huo uchawi ukuachie in the name of Jesus, in the name of
Yahweh, hey, Yahweh, nakuabudu. Sema tena Yesu, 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 hey, Yesu, nakupenda. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu nifungue leo. Mwambie Yesu nifungue leo. Nataka kuwa huru leo. Mwambie Bwana nifungue leo. Nifungue leo. Nimechoka kukaa kwenye magereza. Nimechoka kuwa mtumwa. Nimechoka kutumiwa na adui. Mwambie Yesu nifungue leo. Mwambie Bwana nifungue leo. Malaika wa Bwana wako hapa. Malaika wa Bwana wako hapa. Wanafanya kazi hapa. Wanafanya kazi hapa. Yes. Hey. Oh, oh. Say Yahweh. Yahweh. Inua sauti yako juu zaidi. Yahweh.
Name of Jesus.
Yahweh.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Vikuachie, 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 vikuachie. Na kutenga na kila maagano na kila